Al-li'anu, kulaaniana. Nini? Kulaaniana. Kuna ile kusema la'anaka Allahu, Allah kulaani wewe. Sasa sio laana hiyo, hii unajiombea mwenyewe, hii unajiombea mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala. Na nieleze maana yani sababu ya li'ani. Li'anu nimesema ni kulaaniana, au tuweza kusema kuapizana kwa lugha ya Kiswahili tulizoea. Maana yake ni pale mume anapomkuta mkewe afanya uchafu. Umeoa, umekwenda nyumbani kwako, unamkuta mkeo kuna jamaa yupo juu ya farasi, anaendesha farasi bila ya idhini, sawa? Na inajulikana kisheria kuwa ili useme fulani amezini, ili tukuamini, utuletee mashahidi wangapi? Wanne. Mashahidi wangapi? Wanne. Waje kwa kadhi waseme wameona, sio mmoja aseme mimi nilimwona akimshika, mwingine aseme mimi niliona alitia kitu fulani, sasa mimi niliona hivi. Kila mmoja aone. Kama Mtume asema, amwambia swahaba waliona jua, ambia yeye, akamwambia mfano wa jua ndio utoe ushahidi kwamba nimeona kitu. Au baadhi ya riwaya Mtume asema kama unavyoona kalamu inavyoingia katika chombo cha wino ikatoka, ndio ushahidi unaotakiwa huo. Sasa wewe umemkuta mkeo afanye hilo jambo, ukisema utoe ukatafute watu, inawezekana utachelewa, wakija hapo watakuta habari nyingine. Nini ufanye? Na ukienda kwa kadhi, sheria ya Kiislamu ni kwamba ulete mashahidi wanne. Kama hauna, fimbo ngapi? 80. Hata kama umeona, lakini maadamu ushahidi haujatimia, fimbo ngapi? 80, sababu unavunja heshima ya mtu. Sasa hili Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akasema, walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum, na wale wanaowatuhumu wake zao kuwa wamezini na hawakuwa na ushahidi, hawakuwa na mashahidi isipokuwa nafsi zao. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, basi ushahidi wao utakuwa ni viapo vingapi? Vinne. Sasa wewe utakwenda kwa kadhi, bwana kadhi, nimemuona mke wangu afanya kitu fulani, mashahidi unao? Sina. Hauna mashahidi? Ndio. Utakubali tuwapizane? Mimi sikubali. Basi fimbo 80, wewe muongo. Anakubali tuwapizane, kamwite mkeo. Kwa hiyo mke akija pale ataulizwa, mumeo anasema alikukuta unafanya kitendo cha zinaa, ni kweli? Mwanamke, hapana, si kweli. Kwa hiyo mume anasema amemwona mkewe na mke anasema sio kweli. Mke akikubali akisema ni kweli, basi sheria ya Kiislamu inafanya kazi, mwanamke anauliwa. Lakini sasa mwanamke akikataa akisema si kweli, nini kinafanyika? Kadhi atamchukua mume na mke atawasimamisha, kisha atawapa nasaha. Ataanza na mume, atamwambia shekhe, muogope Allah, kweli umemwona mkeo akifanya? Nilimwona kweli kweli, kula kiapo. Kwa hiyo atakula kiapo, wallahi wa billahi, nimemwona mke wangu akifanya hivyo. Mara ngapi? Mara nne ataapa kwamba kweli nimemwona mke wangu. Halafu mara ya tano, kama Allah alivyosema, wal khamisata anna la'nata Allahi alayhi, Mara ya tano sasa utasema Allah ni laani kama mimi ni muongo halafu mke wangu ni mkweli. Tuko pamoja? Hii inaitwa al-li'an. Na mwanamke naye tunakuja kwake, ehe, mama umesema sio kweli, na wewe hapa wallahi hajaniona ananisingizia. Mara nne. Mara ya tano ataapa, atasema hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yangu, wal khamisata anna ghadab Allahi alaiha, aape kuwa hasira za Allah ziwe juu yangu ikiwa mimi ni muongo na mume wangu ni mkweli. Baada ya hapo, si mke si amekataa kwamba hajazini na wameshakula kiapo, wameshalaaniana, kinachofuata ni kwamba ile ndoa inavunjwa. Yule si mkeo na mke hana mume tena pale, na yule mwanamke huwezi kumwoa tena maisha yako mpaka mnakufa. Na kama mna mtoto tunaangalia, kwa sababu liani ina sababu nyingi. Moja ya sababu ni kwamba umemkuta mkeo, sawa, lakini hauna mashahidi wangapi? Wanne. Kwa hiyo mtaapizana katika sura hii ambayo tumeieleza hapa. Lakini sababu nyingine ya lianu ni kuwa wewe umemuoa mwanamke. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 12, si ndivyo? Umemuoa mwanamke mwezi wa 12, inafika Januari unagundua mkeo ana ujauzito wa miezi mitatu. Wa miezi mingapi? Mitatu. Unajiuliza, hii mimba ameipatapata wapi? Sawa, kwa maana inawezekana nilimuoa akiwa na nini? Na mimba. Au umemuoa baada ya muda ukaambiwa mkeo ana mimba, lakini tangu umemuoa hujamuingilia. Sawa, baada ya muda unaambiwa na nini? Una mtoto. Nimempataje? Na mke anadai, anasema huyu ni wa kwako, na wewe unayakini kabisa mimi sijalala naye, au hata kama nimelala naye sina uwezo wa kumpa nani. Basi tunakuja katika masala haya. Au mfano umeoa kama hivi, talibul ilmi, umemuoa ukamwacha mkeo, wewe ukaenda kutafuta ilmu miaka 4, unarudi nyumbani kwako unamkuta mkeo ana watoto watatu. Sawa, watoto watatu. Unajua amewapatapataje? Mimi nilikuwa masomoni. Kwa hiyo wakati huo sasa tunakwenda kwa kadhi. Mwanamke anadai kwamba hawa ni watoto wako, na wewe unasema hawa si wangu. Hiyo ni sababu ya pili. Kuna sababu nyingine kuwa una mkeo, lakini mkeo wewe ni Mwafrika, mkeo ni Mwafrika, mkazaa mtoto Mchina, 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 macho madogo, Mchina kabisa, na unayakini kabisa ukoo wetu wote ni weusi. Sasa huyu Mchina ametoka wapi? Umezaa mtoto mzungu, Mwarabu. Kwa hiyo sasa manake wewe mume utasema huyu sio nani? Inawezekana kuna jamaa hapa amepita. Kwa hiyo mnakwenda kwa nani? Kwa kadhi. Sasa kadhi akifika atahukumu haya masala, mwanamke ataapa, sema kwamba huyu ni mtoto wako au si mtoto wako. Kwa sababu mwanamke ana siri, yeye ndiye ataeleza pale. Kama alizini atakubali, jamani mimi nilizini, sawa, atapigwa mawe. Jamani mimi sijazini, kula kiapo. Kwa hiyo ataapa mara nne, halafu mara ya tano atasema hasira za Allah ziwe juu yangu kama mimi ni mwongo. Na baada ya pale ile ndoa itavunjwa na wale watoto watakuwa ni watoto wa mama, si watoto wa nani? Wa baba. Hii inaitwa nini? Al-li'anu, kulaaniana.
Sasa tuanze na hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, asema anna fulana ibn fulanin, hakika fulani ibn fulani, qala, alisema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, araaita, hebu nipe habari, lau wajada ahaduna, lau atamkuta mmoja wetu, imraatahu, mkewe, ala fahisha, anafanya uovu, anafanya zinaa. Araaita, hebu nipe habari, lau wajada ahaduna, lau atamkuta mmoja wetu, imraatahu, mkewe, ala fahisha, akifanya nini? Zinaa. Kaifa yasnau, afanye nini? Amue, ampige, afanye nini ya Rasulullah? Msimulizi wa hadithi asema intakallama, ikiwa huyu sahaba, huyu jamaa huyu anayemuuliza mtume hili swali, kama alizungumza, takallama biamrin adhim, basi amezungumza jambo kubwa. Intakallama, ikiwa alizungumza akiwa ni mkweli au akiwa ni mwongo, takallama biamrin adhim, amezungumza jambo kubwa. Jambo la kumtuhumu mke si dogo, kwa sababu kama ni kweli huyu sahaba anakusudia labda alimkuta mkewe, kama ni kweli maana yake ndio itakuja kuvunjwa, watalaaniana. Kama si kweli, maana yake huyu jamaa atapigwa fimbo ngapi? 80 za kumtuhumu mkewe. Kwa hiyo kama alizungumza hili jambo, lakini alizungumza jambo ambalo ni kubwa. Wa in sakata, na kama akinyamaza, kama angenyamaza, sakata ala mithli dhalika, basi pia angenyamaza mfano wa hivyo, kwa maana amenyamazia jambo kubwa. Yani kwa maana kama huyu sahaba ameuliza hili swali hali ya kuwa amemkuta mkewe anafanya hicho kitendo, kisha akaamua kunyamaza tu kukausha, maana yake ingekuwa amenyamazia jambo ambalo ni kubwa sana, jambo ambalo linamfanya mtu akaitwa dayuthi, asiyekuwa na wivu na mkewe. Qala, asema msimulizi, fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume alinyamaza. Falam yujibuhu, hakumjibu. Jamaa akauliza swali lakini mtume hakumjibu. Falamma kana ba'da dhalika, ilipokuwa baada ya hapo sasa kile kikao kikafuata kikao kingine, atahu rajulu, yule mtu akaja tena kwa mtume, faqala, akasema kumwambia mtume, inna alladhi sa'altuka, hakika lile ambalo nilikuuliza, qad tulitu bihi, nilijaribiwa kwalo. Inna alladhi sa'altuka anhu, hakika lile ambalo nimekuulizia, qad tulitu bihi, nilijaribiwa kwalo. Yani alimuona mkewe anafanya jambo. Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yujibuhu, faanzala Allah subhanahu wa ta'ala haulai al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha nini? Haulai al-ayat, hizi aya katika suratu An-Nur. Allah aliposema walladhina yarmuna azwajahum, kuanzia hapo. Fatalahunna alayhi, mtume akamsomea hizi aya, wa wa'adahu, akampa mawaidha, wa dhakarahu, akamkumbusha ubaya wa kumsingizia mtu na nini. Wa akhbarahu, na mtume akamweleza anna adhaba dunya, hakika adhabu ya dunia, ahwanu, ni nyepesi, min adhabi al-akhirah, kuliko adhabu ya akhira. Tena mtume akamwambia yule sahaba, kama unachozungumza ni kweli sawa, lakini kama unamzulia uongo mke wako, ujue adhabu ya duniani ni ndogo kuliko adhabu ya wapi? Ya akhera. Kwa maana kubali tukuchape fimbo ngapi? 80 za kumzulia mke wako uongo, au kama hutaki ujue kuna adhabu akhera.
Faqala, akasema la, hapana, walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki ukiwa nabii, ma kadhabtu alaiha, sijamsemea uongo. Ma kadhabtu alaiha, sijamsemea uongo. Thumma daaha, Mtume akamwita, wa wa'adhaha, akampa mawaidha, wa akhbaraha, akampa habari, anna adhaba dunia, hakika adhabu ya dunia, ahwanu, ni nyepesi, min adhabi al-akhirah, kuliko. Alimuita nani? Yule mwanamke. Sasa faqalat la, kwa Mtume amwambia yule mwanamke naye kama ni kweli amefanya akubali, apigwe mawe afe yaishe, sio asubirie wapi? Akhira, kwa sababu adhabu ya duniani ni ahwan, ni nyepesi kuliko adhabu ya akhira. Mwanamke akasema la, mimi sijafanya hicho kitu. Walladhi ba'athaka bilhaqqi innahu lakadhib, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, huyu mume wangu ni mwongo. Fabadaa birrajuli, Mtume akaanza kumwapiza mume. Fashahida arba shahadatin billah, akashuhudilia viapo vingapi? Vinne kwa Allah, innahu lamina sadiqina, wa yeye ni katika wakweli. Kisha walkhamisata, mara ya tano akasema hivi, anna la'nata Allahi alayhi, laana ya Allah imshukie, in kana minal kadhibina, ikiwa ni katika waongo. Laana ya Allah imshukie ikiwa ni katika waongo. Baada ya kuzungumza hayo, jamaa akasimama kando pale. Thumma thanna bilmar'a, kisha Mtume akamfuatishia nani? Mwanamke. Fashahidat arba'a shahadatin billahi, na yeye akashuhudilia viapo vingapi? Vinne. Fashahidat, akashuhudilia arba'a shahadatin billah innahu lamina alkadhibina, kuwa mumewe ni muongo, anamtuhumu. Wal khamisata, kisha mara ya tano mwanamke akasema anna ghadhaba Allahi alaiha, hasira za Allah na chuki zake ziwe juu yake, in kana minas sadiqina, ikiwa mumewe ni katika wakweli alafu yeye ni muongo. Thumma farraqa bainahuma, kisha Mtume akawatenganisha, wewe sio mume tena na wewe sio mke tena, kila mmoja atafute sehemu aende. Thumma qala, kisha Mtume akasema Allahu ya'lam, Allah anajua zaidi, anna ahadakuma kadhibu, kwa mmoja wenu ni nani? Muongo. Katika nyinyi wawili haiwezekani kwamba wote wawe wa kweli, haiwezekani. Kuna mmoja pale ni nani? Ni muongo. Fahal minkuma taibun, je katika nyinyi kuna atakayetaka kutubia? Thalatha, mara tatu, wote kimya. Mtume anauliza, je kuna wakutubia? Kimya mara tatu. Basi Mtume akawacha. Wa fi lafdhi, Mtume akamwambia yule mume, la sabila laka alaiha, huna nafasi tena kwa huyu mwanamke, si mkeo tena. Yaani mwanamke umemtuhumu kwamba ni mzinifu, alafu tena mje muishi kwenye ndoa hiyo hiyo, haiwezekani. Lazima kuna visasi vitakuwepo. Kwa sheria ya Kiislamu, ukishamtuhumu mwanamke ambaye ni mkeo, baada ya pale mke yule huwezi kumwoa tena abadan. Qala, yule swahaba akasema, ya Rasulullah, mali, nataka mali yangu. Huyu nilipomuoa alimpa mahari huyu, nataka nini? Mahari yangu. Qala, Mtume akasema, la mala laka, huna mali bwana, huna mali. In kunta sadaqta alaiha, kama umemsemea ukweli. In kunta sadaqta alaiha, kama umemsemea ukweli, yani kama ulichozungumza ni cha kweli, kwa ulimuona. Fahuwa, basi ile mali, bimastahlalta, ndio ile uliyojihalalishia. Fahuwa bimastahlalta, ndio ile uliyojihalalishia, min farji, hatupu yake. Ile tupu wakati ule Ulijihalalishia kupitia nini? Mahari, ile mahari uliompa. Wa in kunta kadhabta alaiha, na kama umemzulia, fahuwa, basi hiyo mali abadu laka minha, iko mbali zaidi kwako na huyu mwanamke, huipati. Kama umemzulia huipati kabisa. Yaani umzulie kisha akurudishe na mali, haiwezekani. Na kama umemsemea ukweli, basi hii mali ndio ile uliyoitumia kustareheka nayo. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile mali hairudi. Kwa hiyo hizi kadhia zipo, usione raha tukaambiwa kuoa kuoa kuoa. Kuoa kuna mikiki yake, kuna tabu zake. Tumwombe Allah atupe salama. Lakini mwanamke akiamua kukufanyia ukatili, na wanaambiwa mwanamke ni katili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istausu bin nisa'i khair, wanawake ili muishi nao wapeni tu nasaha, lakini ukisema utumie nguvu atakushinda. Kuna mtu mmoja ilikuwa mkewe, mke akienda sokoni anaye, mke sio akienda kwa marafiki zake anaye, yani hampi uhuru. Mwanamke siku moja akamwambia, nataka niende kwetu. Ataka uende kwenu? Yeye anataka niende kwetu. Jamaa akasema tunaenda wote, na mchezo ni tunakwenda wote hapa. Ya sawa. Kufika njiani mwanamke akasema najisikia. Sasa ambia mke wangu, wewe una akili kweli? Ambia najisikia. Sasa nyumbani mbali tufanyaje? Ambia chukua gesti, sipo. Pesa unazo, chukua gesti tukalale. Kabidi jamaa atafute gesti waende. Katafuta chumba wakaingia gesti huko na mkewe. Baada ya kuingia kule, yule mwanamke akamwambia mumewe, naenda chooni. Nakwenda wapi? Chooni. Basi hana budi tena kwamba eti chooni twende wote. Akamruhusu mwanamke akaenda chooni. Dakika 5 zikapita, dakika 10. Jamaa anauliza choo gani hicho? Akaenda kule chooni. Kufika kule chooni asikia sauti tu ya yule yule mwanamke. Jamaa ile kukushana nini, akafungua mlango. Fungua mlango kwa lazima, kuna jamaa likatoka pale. Na yule mwanamke akatoka. Kisha akamwambia yule mwanaume, mimi sichungwi. Jamaa pale pale mwili wote ulimalizika nguvu na aliparalyze. Aliparalyze. Swara rajulun mashlul yani. Kwa nini? Wanawake hawa. Kwa hiyo usijitie kwamba mimi nitamuonyesha hanisumbui. Hapana shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanawake wapeni nini? Nasaha tu. Lakini suala kusema sitaki anisaliti na nini, akiamua wala hauendi mbali. Hauendi mbali. Tena muda mwingine mwanamke anaweza akakufanyia unyama ndani ya nyumba, ila kukomeshe tu ndani ya nyumba. Inawezekana kuna kijifanya kazi pale kipo yule yule, wewe ukifanya kutoka pale anaingia naye. Na haya yashatokea. Na ukirudi ajifanya huyu mfanyakazi ananuka huyu, lakini kumbe ukitoka ndiye anamshughulikia, na hayo huyajui. Na siku ukija kuyajua wallahi yani uta. Kwa ni masala ambayo ni wanawake wakiamua unyama, wakiamua hasa unyama unyama, hauendi mbali shekhe. Kikubwa ni kwamba tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe wake wema ambao wanakubali nasaha.
Tofauti na hivyo, hii dunia utakuwa unahangaika kila siku. Wa an Abdullah ibn Umar anna rajulan, hakika mtu mmoja, rama mraatahu, alimtuhumu mkewe kuwa amezini. Rama mraatahu, alimtuhumu mkewe kuwa amezini. Wantafa min waladiha, alafu yule jamaa akamkataa mtoto wa yule nani, yule mwanamke. Wantafa min waladiha, akamkataa yule mtoto. Fi zamani rasulillahi, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahuma rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, fatalaana, wakalaaniana, kama amara Allah, kama alivyoamrisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qada bilwaladi lilmar'a, kisha Mtume akahukumu yule mtoto ni wa nani? Thumma qada lilwaladi bilwaladi lilmar'a, kisha Mtume akahukumu yule mtoto ni wa mwanamke. Wafarraqa baina almutala'inain, kisha akawatenganisha wale wanandoa wawili, kuwa huyu tena si mume wa huyu na huyu si mke wa huyu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, min Bani Fazara, katika ukoo wa Bani Fazara, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, inna mraati, hakika mke wangu, inna mraati, hakika mke wangu, waladat ghulaman aswad, amezaa mtoto mweusi. Yeye ni Mwarabu, mkewe Mwarabu, ila wamezaa mtoto Mwafrika. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hal laka ibilu, je una ngamia? Mtume amuuliza, hal laka ibilu, je una ngamia? Qala na'am. Faqala, Mtume akasema, fama alwanuha, ni zipi hizo rangi zao? Kama una ngamia, hebu mtajie rangi zao. Qala, akasema, humrun, na ngamia wa rangi ya njano, nyekundu. Qala, Mtume akasema, fahal yakunu fiha, je wapo katika hao ngamia min awraq, wa rangi ya kijivu? Fahal yakunu fiha min awraq, je wapo katika hao ngamia wa rangi ya nini? Ya kijivu. Qala, akasema, inna fiha laurqan, hakika katika wale ngamia wapo wa nini? Wa kijivu. Qala, Mtume akasema, fa anna ataha dhalika, wapi imewajia hiyo rangi? Wapi, kutoka wapi? Fa anna, anna ina maana mbili, kuna anna kwa maana ya kaifa na kuna anna kwa maana ya aina. Kwa fa anna ataha dhalika, ay aina, kutoka wapi hiyo rangi imekuja? Kama una ngamia wekundu, alafu kuna ngamia wengine wana rangi ya nini? Ya kijivu. Sasa hao wenye rangi ya kijivu imetoka wapi? Qala, yule sahaba akasema, asa, huenda, an yakuna, asa an yakuna, huenda akawa yule wa rangi ya kijivu, nazaahu irqun, amevutwa na asili. Asa, huenda, an yakuna, akawa nazaahu irqun, amevutwa na nini? Na asili. Qala, Mtume akasema, wa hadha asa, na huyu mtoto wako huenda, an yakuna, akawa nazaahu irqun, amevutwa na nini? Na asili. Yani Mtume alimuuliza kwamba hawa ngamia wako si wekundu? Je, hawa ngamia wekundu hakuna ngamia waliozaliwa wakawa rangi ya kijivu? Wapo. Hawa rangi ya kijivu wametoka wapi? Yule sahaba akasema yawezekana katika babu wa hawa ngamia, yawezekana kuna mmoja alikuwa wa rangi ya kijivu. Mtume akasema basi yawezekana hata huyu mtoto kuna mababu zake huko walikuwa weusi, kwa hiyo amezaliwa akafuata nini? Asili. Sawa. Kwa hiyo yawezekana hata sisi hapa ni Waarabu, yawezekana asili yetu, kwa sababu kuna wengine hapa tuna wanapua za mchongoko. Yawezekana asili yetu si Waarabu, lakini inawezekana kuna babu huko katikati alikuwa Mwafrika tu, ndio sisi tukafuata nini?
Asili ya yule nani? Ya yule babu. Kwa hiyo hata ukioa Allah akakukadiria ukapata mtoto kama ni mzungu, basi amini kuwa kuna babu yenu alikuwa ni nani? Alikuwa ni mzungu. Wala usisikilize maneno ya watu kuwa umepigwa na nini, hayo hayatokusaidia chochote. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.